Taarifa iliyotufikia juu ya Lengai Ole Sabaya na kile ambacho kinaendelea katika kesi yake ni kwamba mwendesha mashtaka wa serikali Kasim Nasri katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Moshi kuwa upelelezi wa shauri hilo utakamilika ndani ya siku 90. Shauri hilo ambalo limetajwa mahakamani hapo kwa mara ya 10 sasa bila ya usikilizwaji wake kuendelea kutokana na kile kinachoelezwa na upande wa utetezi kuwa upelelezi kutokamilika. Mbele ya hakimu mfawidhi mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Salome Mshasha, wakili wa upande wa utetezi Helen Mahuna alieleza mahakama kuwa kesi inayomkabili mteja wake imekaa siku 132 bila upande wa mashtaka kueleza chochote kilichoeleweka zaidi ya kueleza kuwa upelelezi bado haujakamilika. Wakili Mahuna akaiomba mahakama iangalie na itumie hekima na mwongozo uliotolewa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ya kwamba upelelezi unatakiwa ukamilike ndani ya siku 90. Amesema wamekuwa hawakamilishi upelelezi kwa wakati na wanamweka mshtakiwa ndani na kumnyima haki zake za msingi. Amesema hivyo Mahuna. Wakili Mahuna alieleza mahakama hiyo kuwa kama kuna jambo upande wa mashtaka wanatakiwa kulifanya kutokana na mwongozo wa DPP walifanye, na wasitegemee kwamba mwongozo umekaa siku 10 tu, waangalie siku shauri hilo lilipofikishwa mahakamani. Wakili mwandamizi wa serikali Kasim Nasiri alieleza kuwa kwa kuwa mwongozo huo umeanza kutumika Oktoba mosi mwaka huu na kwamba ni siku 10 tu zimepita, upelelezi wa shauri hilo utakamilika ndani ya siku 90. Hakimu Mshasha aliahirisha kesi hiyo mpaka Oktoba 24 mwaka huu itakapotajwa tena, na kwamba mshtakiwa ataendelea kuwa chini ya ulinzi wa magereza akisubiri upelelezi utakapokamilika. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufikia leo hii kuhusiana na shauri hilo la Lengai Ole Sabaya. Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwandaji ni Omar Hassani.